Ilani ya Chama cha Mapinduzi inaanza na maono, inaanza na dira, inaanza kwamba tunaamini nini, tunaona nini mbele. Chama cha Mapinduzi kinataka ustawi wa maisha ya wananchi wote, ustawi wa maisha ya wananchi wote, na tunataka tujenge taifa ambalo kila mwenye uwezo wa kufanya kazi afanye kazi, na unapofanya kazi uheshimu utu wa mtu mwingine, uheshimu haki za mtu mwingine, uheshimu usawa wa makundi mbalimbali. Piga makofi kwenye Chama cha Mapinduzi. Ipiana oye! Kutokana na hilo ndio maana tukaja na kauli mbiu ya mwaka huu. Kauli mbiu ya Chama cha Mapinduzi tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Tuna maana kwamba kila mtu afanye kazi, na ukifanya kazi heshimu haki, heshimu utu wa mtu mwingine, wa jirani yako, wa yoyote yule. Hiyo ndio Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! La tatu, tumeweka malengo. Malengo yako 8. Katika hayo 8 nilisema nitasema kwa kifupi. Sitaweza kuyasema yote kwa urefu. Nitasema kwa kifupi kwa sababu ya muda uliopo. Katika hayo nitayasema katika mpangilio tofauti. La kwanza, tunataka tujenge uchumi, tufanye mapinduzi ya uchumi, uchumi wa kisasa, uchumi unaoendana na hali halisi ya rasilimali tulizo nazo. Tunataka Watanzania wawe na maisha mazuri, tunataka watu waishi maisha mazuri. Hilo ndio lengo letu la kwanza. La pili, tunataka tutengeneze ajira. Tutengeneze nini? Ajira. Ajira, na chama kwenye ilani tumesema tunatengeneza ajira milioni 8 kwa kipindi cha miaka 5, kuanzia 25 mpaka 30, milioni 8 ajira. CCM oye! Ajira hizo milioni 4 zitakuwa za kuajiriwa na milioni 4 zitakuwa za kujiajiri. Hapo tunataka tufanye hayo ili kuhakikisha tunapambana na tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana wetu waliosoma katika vyuo mbalimbali, wamemaliza hawana kazi. Watu ambao wamemaliza form 4, wamemaliza form 6 hawana kazi. Tunataka hao wapate kazi, wafanye kazi ili taifa letu liweze kujitegemea kimaendeleo. Piga makofi kwenye Chama cha Mapinduzi. Katika kutekeleza hilo suala la ajira, tunakusudia kuchukua hatua zifuatazo. La kwanza tunataka kulifanya, tunataka kuongeza mtaji kwenye mfuko ule wa uwezeshaji, ili wale vijana wale wa Tanzania wazawa wanaotaka kufanya biashara, kama wanahitaji mitaji, wakakope kwenye ule mfuko wa uwezeshaji, waweze kupata mitaji, waweze kusukuma biashara zao kusudi pato la taifa letu liongezeke na maisha binafsi yawe mazuri. Hapo vipi? Hapo safi. La pili, tutaendelea kutoa mikopo kwa vijana. Tulikuwa tunatoa 4% kwa vijana, 4% kwa kina mama na 2% kwa walemavu. Sasa tumeongeza kundi la 4 litakalopata mikopo, nalo ni kundi la wazee. Wazee nao tunataka wakopeshwe ili waendelee nao kuzalisha na kuzalisha, waendelee kulitumikia taifa letu. Hapo vipi? Wazee oye! Manake walikuwa wanalalamika sana, wazee tumesahaulika, wazee CCM imeliona, tumeliweka kwenye ilani. Hapo vipi? Hilo la pili. La tatu, tunataka katika kila wilaya tujenge angalau kiwanda kimoja. Na mimi nataka hicho kiwanda kitakachojengwa kijengwe kwenye jimbo la Vwawa, ili watu wangu hawa, kikijengwa kiwanda kitaongeza, kitatengeneza bidhaa zinazotoka kwenye jimbo la Vwawa, alafu kitatoa ajira kwa watu mbalimbali, ajira nyingi tu, ziwe ni za watawala, ziwe ni za walinzi, ziwe za makarani, ziwe za wahasibu, mainjinia, mameneja na kadhalika. Tunataka ikitengenezwa kiwanda hicho ambacho serikali itajenga, alafu itamweka mwendeshaji, watu wa Vwawa waajiriwe na tupambane na swala la ajira. Swala la ajira oye! Hapo.
Nasema kwa kifupi fupi. La tatu, tunataka tuhakikishe kwamba miundombinu inaimarika. Ni kweli amesema diwani, tumetengeneza barabara zimepitika, lakini bado kuna maeneo bado hazipitiki sawa sawa. Uongo kweli? Kwa hiyo hiyo kazi yetu sisi tutashughulika nayo. Pale Idunda nimemwambia diwani, kuna barabara inatakiwa itoke hapo iende mpaka kule Songwe, hiyo nayo tutaishughulikia ili wale wanaotaka kupita ya huku wapite, wanaotaka kupita ya Iyula wapite, wanaotaka kupita Idiwili wapite. Hizo zote barabara tutashughulika nazo. CCM oye! Niliwaahidi wana Iyula kwamba katika kipindi changu nitahakikisha najenga barabara ya rami. Hakuna mbunge aliyewahi kutengeneza rami. Lami iliyotengenezwa na Nyerere kutoka Dar es Salaam kwenda Tunduma ndio pekee iliyokuwepo. Mimi najenga lami kwenda kijijini, kwenda kwa wananchi, kwenda maeneo mengine, sio ile kubwa. CCM oye! Niliwaahidi lami. Barabara ya kutoka njia panda ya Iyula nilisema nataka iwe na lami mpaka Idiwili, kilomita 21. Walianza mwaka jana, wamejenga kilomita 1 na kitu. Sasa wakandarasi wamekuja wanne, wameanza kazi. Tunataka kufikia mwezi wa 6 mwakani ni lami mpaka Idiwili. Nani kama Hasunga? Nani kama Mama Samia? Hey, Mama Samia kanipa hela bilioni 45, tunaweka lami pale. Nataka lami ikifika pale Idiwili, napambana tena sasa hivi. Mkinichagua tu, nataka kuendelea kupambana. Nataka itoke Idiwili iende mpaka Nyimbili, ikakutane na ya Bwana. Kutoka Nyimbili iende Hezia, iende mpaka Ileje, kuwe na lami. Hapo vipi? Hapo vipi? Kuna nyingine tumejenga lami kutoka Vwawa kuja Ndolezi kilomita 11.4. Sasa hivi tunajenga tena kilomita 1 kwenda kwenye Kimondo. Nataka ile barabara ile, kwa sababu mimi natoka huku, nataka ile barabara tena niichukue kutoka Ndolezi niilete mpaka Iyula, ili watu wa Ipyana, mkitaka kupita njia panda ya Iyula uamuzi wenu, mkitaka kupita ya Shomora mnapita tu, mkitaka kupita ya Idiwili mnapita tu. Hapo mambo yatakwenda. CCM oye! Hapo ndo nitakuwa kweli nimeleta maendeleo katika kata yetu na katika jimbo la Vwawa. Jimbo la Vwawa oye! Nimejenga lami nyingine kilomita 6.6 kutoka Vwawa inakwenda Asambo, inaendelea. Yaani mambo huko ni varu varu. Hakuna mbunge aliyewahi kufanya hayo. Ni Hasunga mwana wa paya wako sunga watu. Basi.